Naam, ndugu yangu Mau.
Makame, nilikwambia mie takuwa tajiri mwanzo kushinda weye. Sasa hivi hapa ni Dubai, nakuja nunua bidhaa kwa jumla niwalete huko Zanzibar, na bidhaa yangu kubwa ni sali ya nkebe. Sasa hivi nishainunua, ndaipakia nilete huko.
Je, wajua taratibu za uingizaji au uzalishaji wa bidhaa kwa mamlaka za udhibiti ikiwemo ZBS, au watakaingiza tu?
Mpaka unambie.
Mau, sasa watakaharibu. Kwanza kabisa ni kununua hicho kiwango cha bidhaa na kukiwasilisha kwenye kiwanda kinachotengeneza. Pili, kabla hujaingiza hiyo bidhaa inatakiwa ikaguliwe na ipimwe kwa kutumia mawakala wanaofanya kazi kwa niaba ya ZBS huko nje kabla hujaingiza nchini. Mawakala hao ni SGS na Bureau Veritas. Tatu, kama haijakaguliwa huko nje basi itakaguliwa na kupimwa hapa ndani. Ikiwa imekidhi kiwango husika, utaruhusiwa kuingiza sokoni, na ikiwa haijakidhi kiwango basi itateketezwa au kurudishwa ilikotoka kwa gharama za mwingizaji wa bidhaa hiyo. Hii si kwa bidhaa yako ya samli tu, bali kwa bidhaa zote za chakula, vifaa vya umeme, vifaa vya ujenzi na kadhalika. Na ukitaka maelezo unaweza kufika ofisini kwao Amani Viwanda Vidogo Vidogo.
Makame kushaniokoa, maana ni kwa ndangi ya hasara. Takuletea zawadi ya kanzu eh?
Viwango, ubora, maisha. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Taasisi ya Viwango Zanzibar, Z.
Karibu mtazamaji katika kipindi maalum, kipindi ambacho kinaangazia mambo mbalimbali yanayoratibiwa na shirika la viwango Zanzibar ZBS. Nipo hapa kwa lengo la kuzungumza na watendaji na maafisa kutoka ZBS juu ya kile ambacho wao wanakifanya kuhakikisha tunapata bidhaa zilizo na ubora, lakini pia bidhaa ambazo zinakidhi mahitaji ya watumiaji. Jina langu ni Kudra Mawazo, nitakuwepo hapa kwa dakika 45 ambapo tutakuwa tunazungumza mengi kuhusiana na ZBS ama shirika la viwango Zanzibar. Wageni wangu karibuni sana.
Asante.
Niko na Bwana Pando Muksini ambaye yeye ni kaimu mkuu wa upimaji na uhakiki wa vipimo kutoka ZBS, lakini nipo na Bwana Harith Abdul Fatah Hamis ambaye yeye ni afisa ukaguzi na udhibiti kutoka ZBS. Kwa pamoja karibuni.
Asante.
Na kwa kuanza mazungumzo haya, wageni wangu, tunapozungumzia ukaguzi wa bidhaa na uchunguzi huwa tunakusudia nini, Bwana Harith?
Asante ndugu mtangazaji. Kuzungumzia kuhusu ukaguzi kwa ujumla, tunaposema ukaguzi tunazungumzia ukaguzi wa bidhaa ambazo zinaingia nchini kwa ajili ya matumizi ya binadamu, hasa katika ile physical appearance, muonekano wake wa nje wa zile bidhaa. Mfano wa bidhaa za chakula kama mchele, tunaangalia labda expired date, tarehe ya mwisho ya kuharibika, tarehe iliyozalishwa, nchi iliyozalishwa au kiwanda, na idadi yake, kiwango cha mzigo ambao umo au bidhaa imo katika ile package,
Yaani hapo unamaanisha ile gramu au kilogramu?
kilogram au liters.
Okay.
Na kwa upande wa uchunguzi, ni hatua inayofuata ni kuchukua sampuli ya bidhaa hiyo na kuipeleka maabara kwa ajili ya uchunguzi wa ndani wa vinasaba ambavyo vinakuwemo. Kuna paramita ambazo zinapimwa mle katika zile bidhaa kwa ajili ya kuangalia ubora sasa wa ile bidhaa yenyewe kiuhalisia, ikiwa haijaathirika au ime expire, ndio tunajua kupitia maabara.
Okay. Nikija kwako Bwana Pando, nafasi yako ni kaimu mkuu upimaji na uhakiki wa vipimo ZBS. Na Bwana Harith hapo ametutofautishia baina ya ukaguzi wa bidhaa pamoja na uchunguzi. Ni muda gani mnachukua baada ya mzigo kufika, mnafanya nini mpaka kwa sasa kusema hii tunaipa certificate ya ubora?
Muda unaochukua ni inategemea na bidhaa yenyewe kwa mujibu wa utaratibu wa upimaji, kwa Sababu katika upimaji wa maabara pia kuna viwango vyake. Kwa kila bidhaa ina kiwango chake, ina namna ya kuipima. Sasa muda itakaochukua ni hiyo kwa kulingana na ile taratibu ambazo zimewekwa ndani ya ile kiwango chenyewe cha bidhaa. Lakini upimaji unafanyika baada ya kuwasilishwa sample maabara. Ukaguzi ulishafanyika ule wa kuangalia labda kujiridhisha kwenye mambo ya document kwa mizigo ambayo inaingia bandarini au inapitia bandarini au uwanja wa ndege. Wakisha kujiridhisha wao na hiyo, then wanaiwasilisha ile sampuli maabara.
Okay.
Sasa ikisha kufika maabara, sasa ndio taratibu za uchunguzi zinafuata. Na uchunguzi utafanyika kwa mujibu wa kile kiwango cha hiyo bidhaa yenyewe husika. Kwa hiyo sasa itategemea hapo kama imewasilishwa kwa mapema zaidi, maanake na majibu yatatoka mapema zaidi. Lakini hiyo pia sio kwa bidhaa tu ambazo zinaingia katika haya maeneo ya entry point, lakini hata kwa bidhaa ambazo zinazalishwa ndani ya Zanzibar vile vile nazo zina utaratibu wake wa kukaguliwa.
Hapa nchini.
Nao pia baada ya ukaguzi wa ndani, basi nao itachukuliwa sampuli kutoka kiwandani na kuletwa maabara kwa ajili ya uchunguzi. Lakini pia kuna ukaguzi mwingine ule ambao huwa unafanywa kwenye masoko, na yenyewe pia wakimaliza kukagua labda kupitia katika kujiridhisha namna ambavyo kwamba ile bidhaa bado inaendelea kuwa bora wakati wote ikiwa sokoni, basi pia nayo itachukuliwa kwa ajili ya kuletwa maabara kwa ajili ya kupimwa na kutolewa majibu.
Okay. Kwa mfano bidhaa ambayo ipo sokoni, kwa mfano ambao umeutoa, mnaenda kuihakiki ili iendelee kuwepo sokoni. Labda wakati mpo katika uhakiki mmegundua ile bidhaa ambayo ipo sokoni haikidhi vigezo, viwango, haina kabisa, tayari inauzika, mnafanya nini?
Kwa utaratibu ni kwamba ikisha kugundulikana kwamba haikidhi sasa matakwa ya kiwango au imeshindwa kuendelea kubakia katika ubora wake, manake kuna taratibu za kuchukua kuondosha mzigo sokoni.
Una wakati ule ambao nyinyi mnaenda kwenye vipimo, huwa hamuizuii kama simama kwanza kuiuza, ngoja tukafanye vipimo vyetu?
Inazuiliwa, na kama iko kwenye container manake linafungwa kabisa. Pia kuna zile ambazo zinapitiwa ndani bado ziko kwenye makontena, kwa hiyo zile zitafungiwa, baadaye zitachunguzwa maabara, ikiwa ziko vizuri atambua endelea, lakini kama haziko vizuri, ina maana sasa inaenda kutolewa zote kwenye hilo container kwa ajili ya kuchukuliwa hatua nyingine za kuharibiwa au aidha kurejeshwa ambako.
Na Harithi, hili ambalo amezungumza tunafanya hata kwa bidhaa ambazo zinataka kuingia
Kwa bidhaa ambazo zinazoingia hasa maeneo ya bandarini kwenye makasha ya makontena, ni utaratibu ndio huo huo, ni kuchukua sampuli, ni kupeleka maabara na kuzuia kwanza isitoke mpaka majibu ya maabara yatapotoka. Ikiwa ipo sahihi, zimepasi, basi tutaendelea na hatua nyingine za kufungua na kuendelea na biashara nyingine.
Na biashara. Na bidhaa gani na bidhaa gani ambazo nyinyi mnazikagua na kuzipa ubora?
Sisi tunakagua na kuzipima bidhaa karibu aina zote, lakini hii sasa katika upimaji ni tofauti kidogo, kwa sababu kwenye upimaji sasa itategemea na maabara ambazo uko nazo kwa ajili ya upimaji. Lakini kiujumla tunapima bidhaa aina zote za chakula, labda za vilainishi au mafuta haya ya nishati, lakini pia bidhaa za umeme, bidhaa za ujenzi, bidhaa aina zote tunazikagua na kuzipima. Sasa ikitokea kwamba sasa maabara labda kwa ZBS pale hatuna uwezo nayo kwa wakati huo, basi tunawatumia wenzetu ambao wako na maabara ambayo inafanya vizuri, tunapeleka kwa ajili ya kupimwa, alafu na majibu yakitoka tunaendeleza na taratibu zile ambazo Zinakubalika.
Na wale ambao wanafungua mizigo yao nje ya bandari, tumeshuhudia kuna makontena mengi sana yanakuwa yanatoka nje, mtu anaenda kufungua kwenye godown lake, anafungua kwenye duka lake. Utaratibu wao ukoje?
Utaratibu kiufupi, mpaka inafika huko utaratibu unakuwa umeshakamilika wa ukaguzi na upimaji au ukaguzi. Kwa bandarini, maana yake akishamaliza documentation, masuala ya malipo, TRA nani, ukaguzi, anaruhusiwa kutoa nje kwa ajili ya kwenda kushusha.
Kutoa nje.
Lakini ikiwa hasa utaratibu unahusu kwa bidhaa za aina moja, mfano mafuta ya kupikia au taizi, vitu kama hivyo. Mizigo ya mchanganyiko mara nyingi wanafungulia kule kule bandarini kwa ajili ya kujiridhisha zaidi wakati muda ule ambao wanafungulia, sababu unaweza ukakuta bidhaa za mwanzo kwenye kontena, katikati kuna bidhaa nyingine, mwisho kuna bidhaa nyingine, na wewe ulioziona ni zile za mwanzo, kumbe za mwisho zina shida. Kwa hivyo unatakiwa ujiridhishe kule kule kiukaguzi bandarini, kwa sababu hakuna ukaguzi wa tena huku. Ukaguzi uliokuwepo huku ni wa kwenye magodown ambao ni ule wa weekly wa market surveillance tunaita, ambao huo tushauzungumzia.
Harithi, nikurudishe nyuma hapo. Umesema kontena yenye bidhaa za aina tofauti lazima umalizie kule bandarini.
Za aina moja kule kule.
Ukienda kwa Mchina unaweza kukuta kuna kontena linafunguliwa, lina TV, lina baskeli, lina sijui extension, humo ndani utakuta kuna friji, kuna nini. Makontena kama yale nyinyi ZBS mnayafanya nini?
Sio kontena kawaida, ni gari yale ya tubutubu ambayo washapakua mizigo yao kule bandarini, wameitia kwenye yale magari makubwa, ndio wanakuja kupakulia huko nje. Kawaida kontena za used zote zinafunguliwa bandarini. Za mafuta utazikuta hivi.
Mwa kama unataka nishinde kuamini kwa hilo, kwa sababu nakumbuka kama wiki iliyopita nimekuta kontena pale msikiti gani unaitwa hapa, ukipita sokoni kuna kontena pale nimelikuta linafunguliwa.
Ndio uhalisia. Inafunguliwa. Inaweza ikatokezea, lakini zishakaguliwa kule ndani, wanatia tena kwenye kontena, zinatoka nje.
Okay. Hapo sasa kidogo naweza
Lakini sawa. Lakini mara nyingi sheria inataka ufungue kule kule ndani mizigo ya mchanganyiko, wajiridhishe wote, watu wa mapato, watu wa ukaguzi, kilichokuwemo mle ndani, mwanzo mpaka mwisho. Ikiwa ni aina moja, basi utaruhusiwa kutoa nje ya bandari.
kutoa. Tumeona mwezi mtukufu wa Ramadhani, Bwana Pando, unakuwa unatumika sana watu kufanya ama kutoa vyakula ambavyo sisi tunaamini kama vimeshapitwa na muda. Wakati mwingine ukiuangalia mchele unasema huu kweli ni kale mimi, lakini unaletewa, na kwa sababu ya umaskini wetu kuna baadhi ya watu wanapokea na wanaamini wakifanya chila vitumbua ndio mchele ambao unafaa. Mnatusaidiaje sisi ambao tunaletewa hususan kwenye mwezi huu mtukufu wa Ramadhani?
Labda kwa kujibu hilo, sio mwezi mtukufu tu wa Ramadhani. Manake kuhakikisha kwamba bidhaa zinazoingia lazima ziwe na ubora ni kwa miezi yote. Sema kutokana na upekee sasa wa mwezi wenyewe, sasa hata na sisi katika ukaguzi na upimaji tunaongeza bidii zaidi, kwa sababu kama ulivyosema ni mwezi ambao au ukikaribia watu wanatumia hiyo loophole au mwanya kuweza kupitisha hizo. Kwa hiyo ni kipindi ambacho ule ukaguzi wa masokoni unafanyika mara kwa mara katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwa sababu Zanzibar ni kisiwa na bidhaa zinapita katika maeneo mengi. Ukitoa tu pale bandarini au zile bandari ambazo zinafahamika, lakini kuna entry point nyingine ambazo hazifahamiki, lakini watu wanazitumia hizo kupitisha bidhaa, na hususan ni bidhaa zile ambazo zinatoka labda katika maeneo ya nchi hizi tulopakana nao za karibu, wanatumia sana hizo boda nyingine. Kwa hiyo ni kipindi ambacho ukaguzi wa masokoni unafanyika mara kwa mara ili kuhakikisha kwamba bidhaa zote zilizokuwepo zinakuwa na ubora kwa ajili ya kumlinda mtumiaji na mazingira yake. Lakini pia hiyo haitoshi. Unajua wakati sisi tunafanya hiyo kazi, inaweza ikatokea hivyo kwamba umeenda sokoni au umeenda dukani umekutana na kitu ambacho unakitilia mashaka au ulitumia kikaleta athari.
Shida.
Pia hiyo huwa tuna Tunapokea hizo tunaita complaint au hayo malalamiko. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya kama mwananchi umekutana na bidhaa hiyo ni kuiwasilisha au kuwasilisha ile lalamiko pamoja na hiyo bidhaa yenyewe, ili tujue kwamba bidhaa yenyewe ni hii na hii na hii. Baada ya hapo sisi sasa tutachukua taratibu za kuitafuta hapo ilipo pamoja na maeneo mengine ambapo, sababu wewe unaweza ukasema hii nimeinunua kwa Mchina hii sokoni, lakini inawezekana bidhaa hiyo pia iko katika maeneo mengine. Kwa hiyo ni wajibu wetu sasa kuzunguka mote humo katika kuitafuta ile bidhaa, lakini baada ya kujiridhisha kwamba kweli ina shida, kwa sababu wakati mwingine inaweza ikatokea kwamba huyu ametumwa tu achafue hivi na hivi.
Ina shida.
Kwa hiyo ile complaint ikija, manake tuna utaratibu wetu ambao tunatumia ndani kuhakikisha kwamba tunaifuatilia mwanzo mwisho na kuthibitisha kile ambacho kimelalamikiwa.
Okay. Bwana Harith, ni tumeona tangazo lenu muda mfupi uliopita, alikuwa anazungumzia kwa wale ambao wanaingiza bidhaa na zikaja zikathibitika hazina ubora, basi ana jukumu la ziangamizwe kwa gharama zake kama sikosei, ama kuzirudisha kwa gharama zake. Je, anaposhindwa sasa mfanyabiashara pengine uwezo wake wa kurejesha ile bidhaa kule ilipotoka na hana uwezo wa kuangamiza kwa gharama zake, nyinyi kama ZBS mnafanyaje?
Kilichokuwepo ni kile kile tu, ni kuziangamiza.
Hiyo gharama hana sasa mfanyabiashara.
Zitaangamizwa, baadaye atakuja kufanya malipo. Lakini cha muhimu kwamba ziangamizwe ili zisikae zikaja zikatumika tena.
Na bwana Pandu, pale ni adhabu gani nyinyi mnazitoa kama ZBS pale mnapogundua kuna wafanyabiashara ambao wameingiza bidhaa hazina ubora na pengine ameingiza wakati ambao anajua kabisa pengine ndani ya miezi 6 zinaweza zikawa hazina ubora na akazipeleka sokoni, mnatoa adhabu gani?
Adhabu ziko mbalimbali, lakini ya mwanzo kuna faini ambayo atalipa, na hii ni kwa yule ambaye amekiuka utaratibu wa kuingiza bidhaa, labda amekwepesha kukaguliwa au amekwepesha kupimwa. Sasa kuna penalty ambayo anapigwa pale. Lakini adhabu nyingine ambayo ni kubwa zaidi, kama haikukidhi matakwa ya viwango, manake itatangazwa kwamba bidhaa fulani wananchi wasitumie bidhaa fulani yenye labda ya tarehe hii yenye bachi hii, basi wananchi waepuke kuitumia kwa sababu ina madhara au haikukidhi matakwa ya viwango. Hiyo ni adhabu kubwa zaidi kwa mfanyabiashara, kwa sababu unapoitangaza bidhaa yake kwamba haifai, manake tayari public, kwa hiyo hata yeye kuuza manake itakuwa ni shida.
Tusimame hapo hapo. Umesema bidhaa fulani yenye bachi hii, mwananchi wa kawaida anajua hiyo bachi.
Hiyo bachi ni namba tu inanunuliwa.
Kwa sisi tulivyo tunaweza kwenda kununua bidhaa kwa kufanana.
No, kwa kununua yeye atatumia sawa, kwa sababu yeye haelewi zile. Lakini wakati sasa tunaitangaza, maana tunahakikisha tunatoa information ambayo mwananchi wa kawaida anaielewa, kwamba ataambiwa kwamba hiyo bidhaa labda ya fulani yenye package hizi na ina jina moja, ina jina hili na ina namba 1 2 3. Kwa hiyo maana bachi yenyewe ni namba tu, atambua, angalia namba hii, hiyo itakuthibitishia kwamba hii ndio ile ambayo imepigwa marufuku.
Mtazamaji, hichi ni kipindi maalum, kipindi ambacho tunazungumzia ama tunaiangalia taasisi ya viwango Zanzibar, na ni kipindi ambacho kinakupa elimu wewe mtazamaji ili uweze kutambua ni jinsi gani ya kuweza kuepuka kutumia bidhaa ambazo hazina viwango, lakini pia ni jinsi gani unaweza kushiriki kuwa miongoni mwa watu ambao watatoa taarifa juu ya bidhaa ama ya wafanyabiashara ambao si waaminifu pale wanapoingiza bidhaa ambazo hazina viwango. Endelea kuwa nasi na tupate mapumziko, tujikumbushe juu ya umuhimu wa uingizaji wa bidhaa kupitia tangazo ambalo ni la ZBS.
Naam, ndugu yangu Mau.
Makame, nilikwambia mie takuwa tajiri mwanzo kushinda weye.
Sasa hivi hapa ni Dubai, nakuja nunua bidhaa kwa jumla niwaletee huko Zanzibar. Na bidhaa yangu kubwa ni sandi ya nkebe. Sasa hivi nishainunua, ndaipakia niilete huko.
Je, wajua taratibu za uingizaji au uzalishaji wa bidhaa kwa mamlaka za udhibiti ikiwemo ZBS, au watakaingiza tu?
Mpaka unambie.
Mau sasa watakaharibu. Kwanza kabisa ni kununua hicho kiwango cha bidhaa na kukiwasilisha kwenye kiwanda kinachotengeneza. Pili, kabla hujaingiza hiyo bidhaa inatakiwa ikaguliwe na ipimwe kwa kutumia mawakala wanaofanya kazi kwa niaba ya ZBS huko nje kabla hujaingiza nchini. Mawakala hao ni SGS na Bureau Veritas. Tatu, kama haijakaguliwa huko nje basi itakaguliwa na kupimwa hapa ndani. Ikiwa imekidhi kiwango husika, utaruhusiwa kuingiza sokoni, na ikiwa haijakidhi kiwango basi itateketezwa au kurudishwa ilikotoka kwa gharama za mwingizaji wa bidhaa hiyo. Hii si kwa bidhaa yako ya Samli tu, bali kwa bidhaa zote za chakula, vifaa vya umeme, vifaa vya ujenzi na kadhalika. Na ukitaka maelezo unaweza kufika ofisini kwao Amani Viwanda Vidogo Vidogo.
Makame kushaniokoa, maana ni kwa ndangi ya hasara. Takuletea zawadi ya kanzu eh?
Viwango, ubora, maisha. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Taasisi ya Viwango Zanzibar, ZBS.
Taaluma ambayo unaipata hapo nyumbani mtazamaji, endelea kufuatilia kipindi hiki maalum kinacholetwa kwako na ZBS. Kipindi ambacho kina kazi ya kukupatia wewe elimu juu ya kujiepusha kutumia bidhaa ambazo hazina ubora, lakini pia kufichua wale wafanyabiashara ambao kwa namna moja ama nyingine hawana uadilifu ama hawajali afya za watumiaji wa bidhaa zao. Nikija kwako Bwana Harith, mna aina ngapi za ukaguzi?
Kwetu sisi ZBS sehemu ya ukaguzi tuna aina mbili za ukaguzi kuu, ambayo ukaguzi wa ndani tunaita destination inspection, na ukaguzi wa nje ya nchi ambao unaitwa PVOC kwa kifupi, Pre-Verification of Conformity, ambao tukianza na huu wa nje, kwa zile bidhaa ambazo tuna mawakala kule nje ambao tumewekeana nao mkataba, ambao wao wana maabara na wana wakaguzi. Kwa hivyo mteja anaponunua bidhaa ikiwa kiwandani au madukani, anatakiwa awasilishe kule dokumenti zake za zile bidhaa kwa wale mawakala ambao ataelezea bidhaa zake zilivyo. Kwa hivyo wao watamkagulia na kumpa cheti cha ubora wa bidhaa zile. Anapokuja kwetu sisi hapa bandarini Zanzibar, tutachukua cheti kile na kuverify kwenye mtandao kwamba kweli cheti hichi ni halali na bidhaa yake ilikaguliwa na ikapimwa. Hapo tutampa ruksa ya kutoa nje na kuendelea na harakati nyingine. Kwa bidhaa ambazo kwa utaratibu ambao wa DI naita destination inspection wa hapa ndani, ni ukaguzi tunaita hapa ndani. Ni mteja anapofika hapa kwa zile bidhaa ambazo tunaweza kupima, mfano mchele, tende, hizi tunapima hapa hapa na nyinginezo. Anatakiwa awasilishe dokumenti zake pale ofisini bandarini, ikiwemo dokumenti za kutolea mzigo ambayo ni delivery order, DO kwa kifupi tunaita, ambayo itaonyesha container number zilizokuwemo wa mzigo wake, BL number, aina ya mzigo na idadi ya mzigo. Alafu pia awasilishe TANSAD ya TRA, document zile za TRA alizopeleka kule, ambazo pia zitaonyesha idadi ya mzigo na invoice zake. Pia awasilishe invoice origin na packing list ya bidhaa ambazo zimo kwenye zile container au kwenye ile bidhaa ambazo amewasilisha hapo. Tukishamaliza hapo, tutafanya tathmini ya gharama za ukaguzi na upimaji, na mteja atapatiwa control number, ataenda kufanya malipo bank. Atakaporudi dokumenti zake zitakuwa tayari, atafanyiwa na zitagongwa muhuri kwamba ameshamaliza taratibu za awali. Sasa taratibu zinazofuata ni kwenda kuchukua Sampuli ya bidhaa hiyo ambayo tunatarajia kwamba ikapimwe kufanyiwa uchunguzi maabara.
Okay, huo ndio utaratibu. Na ni upi utaratibu rahisi kwa mfanyabiashara kati ya hizo mbili?
Hapa inategemeana. Kwa bidhaa ambazo za lazima kupima hapa nchini ni bora tu zipimwe hapa nchini. Kwa zile ambazo zipo tunapima wanafanya PVOC, yani nje ya nchi, ni lazima afanye kule, sio hapa, kwa sababu hapa maabara zetu bado hatujaweza kuwa na upimaji. Mfano wa bidhaa hizo ni rangi, taizi. Kwa hivyo hizo hapa hatujaweza bado kuwa na vifaa katika maabara zetu vya kupimia, hivyo ni lazima afanye kule nje. Na ikiwa hajafanya nje, akija hapa atakutana na penalty ambayo ni minimum 3 million. Kwa hivyo ni milioni 3 hiyo. Kwa hivyo mteja atatakiwa alipe. Sasa swali zuri, jambo zuri ni kufanya ukaguzi nje, ili bidhaa zitakazoingia ziwe na viwango, zimekizi matakwa ya viwango.
Nje. Na hapo hapo Bwana Harith, umezungumzia bidhaa aina mbili kama bado nyinyi kama ZBS hamna vipimo, na bidhaa kama gari na vingine vingine vifaa vya magari.
Bidhaa nyingi ambazo tunapima hapa na nyingi ambazo zinapimwa nje. Gari, Honda tunapima hapa hapa.
Na hiyo mitambo mnayo?
Mitambo ipo.
Okay. Na Bwana Pandu, huwa mna utaratibu wa kuzungumza ama kuwashauri wafanyabiashara kabla ya kwenda kuchukua mizigo? Yaani mimi na mtaji wangu nataka kwenda kufunga mzigo labda Dubai, iwe wa nguo, iwe wa vipodozi. Je, utaratibu upo wa kuja kuzungumza na nyinyi au nikurupuke tu niende zangu huko napoenda nikalete mzigo?
Utaratibu upo na tunafanya nao semina kwa wao wafanya biashara pamoja na wazalishaji, namna ya kufanya kabla hajaanzisha biashara yake au kabla hajaenda nje kuchukua bidhaa au kabla hajazalisha katika kiwanda chake cha ndani. Kwa hiyo huwa tunafanya nao vikao, tunafanya nao semina kwa ajili ya kuwaelimisha, na wapo baadhi wengi ambao wanakuja kufuata hizo taratibu kwanza, sababu vikao ambavyo tunafanya nao vinasaidia, wanapata uelewa tofauti kidogo na zamani. Zamani ilikuwa kama ulivyosema, watu anatoka tu.
Wanakurupuka tu.
Sasa akifika hapa anakutana na taratibu za ZBS, anaanza kushangaa. Wakati katoka hapa hapa ZBS imo ndani alipotoka hajui. Sasa tunajaribu kutumia vyombo mbalimbali vya habari kuweza kuwaelimisha, lakini pia huwa tuna forum ambazo tunafanya nao wafanyabiashara na wazalishaji wa hizi bidhaa kuwafahamisha taratibu. Na taratibu ya mwanzo kabisa ambayo ni rahisi hata mtu yoyote akitaka kuanza saizi, maanake ni kuja ofisini kununua kiwango cha hiyo bidhaa husika.
Okay.
Kwa sababu akiwa na ile kiwango cha ile bidhaa husika, hata akiagizishia kama anaagizishia kiwandani, maanake atawapa kwamba kule ambako napeleka bidhaa yangu, mahitaji ya hii bidhaa inatakiwa iwe hivi.
Hivi.
Hicho kiwango kinaeleza kwamba mchele uwe na sifa 1, 2, 3 ili uingie Zanzibar.
Bwana Pandu, hapo hapo. Wale ambao wanawatumia hivyo viwango watavifata kama nafanya online?
No, ukaguzi unaweza una pande nyingi, lakini akiwatumia kwa mfano hicho kiwango kule, kwa mfano kiwandani, manake wao wanazalisha kwa mujibu wa viwango vile vile. So hivi viwango huwa vinategemeana, kwamba sio kwamba watu hata huko nje wanazalisha tu. Kuna viwango vya kimataifa, then kuna viwango vya kikanda na vya kitaifa sasa, ambao sasa ndio unakuja kitaifa kwa Zanzibar. Kwa hata na wao kule wanajua huo utaratibu au wazalishaji wa nje kwamba kuna bidhaa yoyote lazima ifuate kiwango ambacho
Kiwango cha uhitaji cha eneo.
cha eneo ambalo linatakiwa kwenda. Kwa hiyo akipeleka ile, manake watafuata. Kama hawakufuata sasa, ndo na sisi ikifika hapa ndio tuna hilo jukumu sasa la kuthibitisha kwamba imefuata kiwango au haikufuata kwa kupitia ukaguzi na upimaji.
Haijafuata. Na mfanyabiashara ambaye ni mpya ambaye anatutizama kwa sasa, yupo nyumbani kwake anatamani kufanya biashara, anafuata njia zipi kwa haya ambayo tumemweleza kwa siku ya leo?
Njia ya kufuata ni ya mwanzo ni kuja katika ofisi zetu za ZBS Amani. Akifika Ataonana na PRO wa taasisi, yeye sasa ndo atamfahamisha utaratibu kwa kushirikiana na maafisa wengine kwamba kabla hujaagiza bidhaa yako utaratibu unatakiwa uwe 1 2 3, ikiwemo ya mwanzo uwe na hicho kiwango cha hiyo bidhaa ambayo unataka kuagiza au unaenda kuizalisha kiwandani.
Mm.
Kwa hiyo huo unafanyika mpaka sasa hizi kwamba wapo ambao wapya wanakuja ofisini wanapewa taratibu, na of course ukifanya hivyo maana yake unaepuka gharama za baadaye, kwa sababu usipofuata huo utaratibu au usipofuata kiwango, maana yake ukija hapa bidhaa yako itazuiliwa, haingii sokoni.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ni hasara kwako au kwa mfanyabiashara.
Mm.
Baadaye itateketezwa kwa gharama zako. Kwa hiyo utakuwa unaingia gharama mara mbili.
Mm.
Kwanza umetumia pesa kwa ajili ya kununulia mzigo, halafu hujauza, lakini baadaye unakutana na faini na penalty za ZBS, halafu baadaye wanakuambia sasa utaangamizwa kwa gharama nyingine zaidi.
Mm.
Kwa hiyo kuna athari kubwa kabisa ya kufanya business au biashara hizi bila kufuata utaratibu. Kwa hiyo tunawaomba kabisa wasikwepe hiyo, kwa sababu wakikwepa hapa mwanzo watakutana na matatizo baadaye ambayo sio ya lazima.
Mm. Mm. Lakini hapo hapo Bwana Pando na ile nawezekana ikawa kama ni la si la kichokozi, actually ni jambo ambalo limezungumzwa. Wiki iliyopita tulimsikia Waziri Mkuu Kassim Majaliwa alitoa naweza kusema ni katazo la uingizaji wa magari ambayo yako chini ya mwaka 2010.
Ndio.
Kwa sisi hapa Zanzibar kama ZBS hali ikoje? Sasa tunaiangalia taasisi yetu ya viwango, nyinyi hali ikoje? Tunayapokea?
Sisi kwa sasa tunayapokea kwa sababu katazo kama lile ni la kisera la kinchi.
Mm.
Zanzibar bado halijatoka katazo hilo, kwa sababu haya mambo yako huku na huku, kila sehemu kuna utaratibu na zile mamlaka zake.
Mm. Yako huku na huku.
Sasa sisi huku Zanzibar hatujaweka limit ya gari na age yake.
Mm.
Kwa hiyo mpaka saizi bado zitaendelea kuingia Zanzibar mpaka serikali kuu, na hiyo hatuwezi kuweka sisi kama ZBS kwa sababu sisi hiyo ni serikali kuu, baada ya kuangalia mambo mengi, faida na hasara, kipato pia cha wananchi wake, hivyo vitu vinaangaliwa kwa upana zaidi, kwa sababu kadri unavyonunua gari mpya zaidi ndio na gharama inazidi.
Mm. Serikali. Mm. Gharama inazidi. Mm.
Sasa kwa kipato chetu sisi si kidogo ni ngumu, yani watu wengi hatuwezi kumiliki gari za 2020, 2011.
Ina mushkeli. 2011.
Sisi ambacho tunafanya ni kwamba gari ikiingia tunaipima au tunaikagua kuhakikisha kwamba yale mahitaji ya kigari ya basics na ambayo hayatosababisha athari wakati wa utumiaji au wakati wa kuiendesha yako vizuri.
Mm. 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 Iko vizuri.
Hicho ambacho ndio sisi tunafanya.
Mm. Kuna siku moja nimetembelea ZRB nikakutana, nadhani ni mtu ambaye ameamua kununua gari lake lakini hajui ule utaratibu.
Ndipo.
Kwa hiyo amefika pale akaambiwa anataka asajiliwe, akaambia hapana, nenda kwanza ZBS alafu ndo uje hapa. Kama kukao kuna utata fulani hivi, kwa nini niende ZBS?
Mm.
Yeye mwenyewe akawa anajiuliza hilo swali, kwa nini niende ZBS?
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Sasa kadri anavyozidi kufahamishwa na yule afisa wa ZRB, akawa kama kuna ugumu, najua sisi sote ambao tunafahamu.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kukawa kama kuna ugumu hivi wa kuwafahamisha.
Mm.
Je, nyinyi ZBS mmefikiria kumweka afisa wenu pale ZRB ili awe anatoa taaluma sasa kwa watu ambao wanakwenda pale hawajui, mtu ameagiza gari yake au ametumiwa na mjomba wake kutoka nje, hajui utaratibu. Mna mpango gani?
Sisi kawaida kama ambavyo nilieleza mwanzo ni kwamba huwa tunawaita hawa wafanya biashara na waingizaji wa bidhaa mbalimbali kuwaeleza taratibu zikoje.
Mm.
Lakini kwa upande wa magari sisi na ZRB tuna makubaliano haya, na ndio maana hapo umeeleza vizuri kwamba Afisa wa ZRB anamuelekeza kwamba lazima ZBS, kwa sababu yale makubaliano yetu sisi na wao ZRB yanataka hivyo kwamba hii gari hawawezi wao kuipa plate number kwa mfano kabla haijapata cheti cha ukaguzi cha ZBS.
Mm. Nenda ZBS. Mm. Mm.
Kwa hiyo na kitu kingine ni kwamba gari hata ukiletewa na kaka na mjomba kutoka nje, huwezi kwenda kuitoa mwenyewe pale bandarini.
Mm.
Lazima utatakiwa utumie ma clearing agent.
Mm.
Na maagenti wote Tanzania, maana sio Zanzibar peke yake, wanaelewa huo utaratibu kwamba gari lazima ikaguliwe kwanza ZBS ipate cheti, alafu ndio iende ZRB kwa ajili ya kupewa namba.
Mm. Ndo aende pale. Mm.
Kwa hiyo sasa yeye itakuwa labda alitaka tu uwe mwenyewe kwa mwenyewe, aitoe mwenyewe, lakini kama angetumia agent, wa agent wote wanaelewa.
Pengine.
Lakini pia kupitia kipindi hichi ndio tunawaeleza sasa wananchi ni kwamba kwa upande wa gari ni kwamba haiwezi kupata usajili kama haina cheti cha ukaguzi cha ZBS.
Mm.
Kwa hiyo cha mwanzo ameagizia huko gari yake imefika tayari bandarini, anatakiwa achukue hizo document za gari au ampe huyo agent wake aje nazo pale pamoja na gari yenyewe. Maana kuna hizo document na gari yenyewe kwa sababu
Mm. Kwa hiyo kumbe ni lazima gari iwe ishatoka bandarini ndio inakuja pale.
ndio inakuja pale ZBS.
Na ukaguzi wa gari unakuwa unachukua muda gani, Bwana Hari?
Ukaguzi wa gari hauna muda mkubwa, yaani kikubwa ukamilishe documentation bandarini. Malipo ya ZBS yote yatafanyika bandarini kabla ya gari kutoka. Ikishafika, ukishatoka hapo utaenda nayo ZRB kwa ajili ya kujisajili namba. Ukishazijua namba zako utaenda ofisini kwetu viwanda vidogo vidogo Amani, kule kuna wakaguzi wa magari. Utawapa risiti na namba zako, watakukagulia. Wakisha kukagulia watazirusha kwenye system ya ZRB kwamba namba hii, gari hii, chassis namba hii imeshakaguliwa. Na unapoenda kule unamalizia kadi ambayo ya umiliki wa ile chombo chenyewe, ambayo haitochukua muda mkubwa, labda ni gari ni robo saa, labda dakika 20 ushamaliza.
Mm. Kwa ile gari. Okay. Kwa siku 2, siku 3. Wow.
Sometime inachochelewesha labda system ipo down basi, lakini haichukui muda mkubwa.
Mm. Kwa hicho ambacho mnanambia, nataka nikubaliane na Bwana Pando. Inawezekana yule alikurupuka ambaye nilimkuta pale, kwa sababu kama kila kitu unafanya ZRB, unafanya bandarini, alafu anakuja pale anapigishana kelele na mhudumu wa ZRB kama nenda ZBS, itakuwa kuna kitu hapo.
Ndio. Yes.
Lakini kuna viwango vya malipo. Kuna tofauti ya viwango vya malipo baina ya gari, bidhaa ya nini kama friji, TV na vitu vingine.
Kwa bidhaa zile ambazo tunakagua hapa, bidhaa zote zina utofauti wa viwango.
Mnakagua nyinyi.
Gari na kiwango chake, Honda zina kiwango chake. Kuna Honda zile za nje ya nchi zina viwango vyake, na zinatoka Dar es Salaam, Tanzania bara pia vina viwango vyake.
Mm. Na turudi hapa ndani tukiachana na magari. Maeneo ya darajani. Tunasema almaarufu pale pa kuuza bidhaa ambazo zimekaribia ku expire.
Za.
Pale utakuta kama kama bado zimesha expire na zinauzwa pale. Hilo ni jukumu lenu ama ni jukumu la nani? Zile bidhaa ambazo zinauzwa pale, unakuta bidhaa ya chakula kama vichocolate, mafuta, wakati mwingine kuna bidhaa kama za lotion, kuna spray ziko pale na zinauzwa na wale machinga pale.
Pale chini. Ndio.
Hilo ni jukumu la taasisi nyingine ambayo inaitwa ZFCC, wale wanaohusika na ushindani halali wale wa biashara.
Mm. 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 Lakini zinapita kwenu kuangalia ubora.
Lakini mwanzo zilipita kwetu, sababu sisi tunashughulika kwanza zikiingia, yani kabla hazijaingia Zanzibar au soko la Zanzibar, maanake sisi tunashughulika nayo, tunahakikisha kwamba inaingia ikiwa na ubora.
Ah, okay. Ah, okay. Mm. Mm.
Lakini pia sasa inaweza ikakaa sokoni hiyo muda mrefu
Mm.
haijauzwa, kwa hiyo inakaribia kuexpire. Sasa kuna taasisi hizi nyingine ambazo ndio zenye mamlaka sasa, au ndo kazi yao kila siku Kuweza kupita kwenye wana kuangalia hizo expire date na, lakini kuna vitu vya kuwashauri pia wananchi ni kwamba bidhaa ambayo inakaribia ku expire sio shida sana kuitumia kwa sababu ndo haijafika ile limit yake.
Ndio wanaja. Mm. Mm.
Lakini kama una wasiwasi kwamba hii sasa hii imebakia mwezi mmoja tu, ni vizuri kuachana nayo.
Mm.
Lakini pia cha msingi chingine ni kwa wananchi ni ya kuzingatia, wazingatie zile taarifa ambazo zimeandikwa kwenye ile bidhaa yenyewe. Wasinunue kwanza bidhaa ambayo haijaandikwa chochote. Sasa unaweza ukakutana na bidhaa inauzwa kweli bei ya chini, lakini haielezei chochote kwamba hiyo ni nini, au imeelezea ina maelezo ambayo hayatoshelezi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo au kwa lugha ambayo huifahamu, labda ina Kiarabu tu na wewe hujui Kiarabu, au ina Kichina tu na wewe hujui Kichina.
Au imeandikwa kwa lugha ambayo hatuijui. Mm.
Kwanza kwa lugha ambazo zinakubalika kwa mujibu wa viwango vyetu ni mbili tu, ni lugha ya Kiingereza na Kiswahili.
Mm.
Aidha zinaweza zikawemo zote kwenye ile package Kiswahili na Kiingereza, au ikawa imo moja tu. Hizo ndizo ambazo zina.
Sasa hapo ah, mm.
Lakini sijui ina Kiarabu, sijui ina Kichina kitupu, haijatafsiriwa kwa lugha yetu ya Kiswahili au ya Kiingereza.
Mm. Au Kiingereza.
Mm.
Maanake hiyo bidhaa inaweza ikawa na Kichina lakini kuna na Kiingereza.
Ah, okay. Ah, hapo
Hiyo ina
yeah, hapo umenifumba mdomo, manake nilikuwa nimekaa vizuri sasa.
Mm. Mm.
Mbona kuna bidhaa ambazo tunaziona hivi, okay?
Mm.
Muda pia si rafiki nasi.
Eh.
Nikija kwako Bwana Muhsin, tunaiambia nini hadhira yetu, wananchi ambao tunasema wanapata huduma, bidhaa ambazo wanazitumia huko mitaani ni muhimu katika maisha yao, na nyinyi ndio waratibu, tunawaambiaje?
Mm.
Tuna neno gani kuambia wananchi?
Wananchi kikubwa katika kabla hujanunua bidhaa ni muhimu kuiangalia taarifa zake.
Mm.
Ina expire lini, imezalishwa wapi, haijaanza kushambuliwa labda na wadudu kama unga wa sembe au wa ngano, vitu ambavyo vile kwa macho tu unaweza ukaviona.
Mm.
Ikiwa una mashaka na hivyo, ni vyema kufuata ule utaratibu wa kuja ofisini na kile bidhaa yenyewe sampuli, kuja kuonesha kwamba hii nimeenda duka fulani, soko fulani, nikakuta hii, na sisi tutachukua hatua zinazofaa za kwenda kuichunguza zaidi, na ikiwa kweli kuna shida tutafanya utaratibu wa kuiondosha sokoni.
Mm. Lakini kabla sijakupa nafasi ya kuambia wananchi, Bwana Pandu, nataka nikuulize swali. Unajua msimu wa sikukuu, wengi wetu tunatengeneza vileja, labda tunapeleka Tanzania bara kwa ndugu jamaa na marafiki, au tunapeleka kwa ndugu zetu ambao wako Omani, Dubai.
Ndio. Ndio.
Mna utaratibu wa kuvipima vile vyakula kabla havijasafirishwa? Yaani mimi binafsi tu nimeamua nipike vileja kwa lengo la kuwapelekea labda wazazi wangu ambao wako Dodoma au wako Pemba. Mna utaratibu wa kuvipima vile vyakula ili vikifika kule visije vikaleta madhara?
Utaratibu upo kwa sababu tuko na maabara ambazo zinaweza zikafanya uchunguzi wa hizo bidhaa.
Mm. Mm.
Lakini kwa bidhaa ambazo unasafirisha kwenda nje ya Zanzibar, mara nyingi unachotakiwa kufanya ni kuwa na zile criteria au sifa au taratibu za kule ambako unapeleka, kwamba je, kule nakopeleka wanahitaji bidhaa iwe na nini ndio waipokee.
Mm. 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 Mm.
Kama wanahitaji iwe na cheti cha uchunguzi, ina maana uilete ZBS tuichunguze, sisi tutakupatia certificate miongoni mwa dokumenti au hizi dokumenti ambazo utaambatanisha pamoja na hiyo ya uchunguzi.
Okay. Mm. Mm.
La kama kule hawahitaji hivyo vitu, maanake kwa sababu kule ikifika wao wenyewe wana utaratibu wao sasa, kama ambavyo tunao sisi kwamba bidhaa ikiingia wanafanyaje.
Mm. Wanafanya
Lakini ni vizuri kwamba kama unapeleka bidhaa nje, basi ni kuileta kwa ajili ya kupima ili kujihakikishia wewe pia kwamba usije ukapeleka kule alafu
nikaleta madhara.
Mazao.
ikaleta madhara na ikazuiwa. Pengine mwingine anapeleka kwa ajili ya biashara, mwingine anapeleka
Mm. Kwa mfano ubuyu tumeona
Mbuyu.
ubuyu, unasafiri, na maana anatakiwa walete pale upimwe, wapatiwe certificate, wataambatanisha kwenda kule, wakifika wasema hii imepimwa kule.
unasafiri. Mm.
Sasa wakisema wacha na sisi tujiridhishe, kwa sababu mambo ya kusafirisha muda na nini kwenye ndege labda au kwenye meli muda ni mrefu, tunaipima tena Au ni utaratibu wao, lakini ni vizuri kuwa na hizo certificate za ZBS kabla hujasafirisha mzigo.
Mm. Na hapo hapo ni kuongezee, kuna faida ambazo mtu anazipata kwa kupima bidhaa zake.
Faida zipo,
Inamuongezea value kwenye ile biashara yake.
faida ya kwanza inamuongezea value. Kwa sababu kwa mfano sisi tuna utaratibu wa kuzipa standard mark au quality mark zile bidhaa. Sasa kwa watu ambao hususan labda kwa bidhaa za zinaoingia kwenye soko la utalii, maanake huwa wanazikubali zaidi bidhaa ambazo wakiona kuna standard mark ya Bureau of Standard ambayo inashughulika na mambo ya quality ya bidhaa. Kwa hiyo kuna value ataipata.
Okay.
Utapeleka hoteli bidhaa zako lakini zinakuwa rejected kwa sababu hawaoni kwamba wapi imethibitishwa kwamba hiyo iko vizuri. Kwa hiyo faida ya mwanzo ni hiyo, unaongeza value, lakini pia unaongeza uuzaji zaidi, unalifikia soko zaidi lile la kimataifa.
Okay. Na kwa kumalizia, tunaiambia nini jamii?
Jamii ni kwamba ZBS ipo, imeundwa na sheria namba 11, sheria namba 1 ya 2011 ya viwango, maanake ni taasisi ya serikali. Kwa hiyo ipo kwa ajili ya kuwahudumia, wasichukulie kama ni taasisi ya kuzuia biashara. Imeanzishwa kwa ajili ya kuendeleza biashara, lakini kuhakikisha kwamba biashara inafanyika ikiwa na ubora. Kwa hiyo wafike ZBS kwa ajili ya kupata maelekezo mbalimbali ya namna ya kupata ubora wa bidhaa zao, lakini pia taratibu za kufanya hizo biashara zao.
Ni washukuru kwa kuweza kushiriki mazungumzo haya. Okay. Mtazamaji, leo hii katika mazungumzo ama katika kipindi hiki maalum kinacholetwa kwako na ZBS, nilikuwepo naye Bwana Pando Muksin ambaye yeye ni kaimu mkuu upimaji na uhakiki wa vipimo kutoka ZBS, lakini pia nilikuwepo naye Bwana Harith Abdul Fattah Khamis ambaye ni afisa ukaguzi na udhibiti ubora kutokea hapo ZBS. Langu jina naitwa Kudra Mawazo, lakini pia nimshukuru Mwanakombo Himidi ambaye nilikuwepo naye hapa akirekebisha rekebisha harakati za pale, harakati mbili tatu ambazo ameweza kuzifanya kuhakikisha kipindi hiki kimekuijia hapo nyumbani kwako. Nikushukuru, lakini pia niwashukuru ZBS kwa kuendelea kuwa nasi na kuendelea kufanya kazi na Zanzibar Cable Television. Asante.
Naam ndugu yangu Mau.
Makame, nilikwambia mie takuwa tajiri mwanzo kushinda weye. Sasa hivi hapa ni Dubai, nakuja nunua bidhaa kwa jumla niwaletee huko Zanzibar, na bidhaa yangu kubwa ni sandi ya nkebe. Sasa hivi nishainunua, ndaipakia nilete huko.
Je, wajua taratibu za uingizaji au uzalishaji wa bidhaa kwa mamlaka za udhibiti ikiwemo ZBS au watakaingiza tu?
Mpaka unambie.
Mau, sasa watakaharibu. Kwanza kabisa ni kununua hicho kiwango cha bidhaa na kukiwasilisha kwenye kiwanda kinachotengeneza. Pili, kabla hujaingiza hiyo bidhaa inatakiwa ikaguliwe na ipimwe kwa kutumia mawakala wanaofanya kazi kwa niaba ya ZBS huko nje kabla hujaingiza nchini. Mawakala hao ni SGS na Bureau Veritas. Tatu, kama haijakaguliwa huko nje basi itakaguliwa na kupimwa hapa ndani. Ikiwa imekidhi kiwango husika, utaruhusiwa kuingiza sokoni, na ikiwa haijakidhi kiwango basi itateketezwa au kurudishwa ilikotoka kwa gharama za muingizaji wa bidhaa hiyo. Hii si kwa bidhaa yako ya samli tu, bali kwa bidhaa zote za chakula, vifaa vya umeme, vifaa vya ujenzi na kadhalika. Na ukitaka maelezo unaweza kufika ofisini kwao Amani Viwanda Vidogo Vidogo.
Makame kushaniokoa, maana ni kwa ndangi ya hasara. Takuletea zawadi ya kanzu eh?
Viwango, ubora, maisha. Ujumbe huu umeletwa kwenu na Taasisi ya Viwango Zanzibar, ZBS.